Viwanda 176 vilibinafsishwa wakati wa zoezi la ubinafsishaji. Zoezi hilo la ubinafsishaji kwa ujumla wake tunasema lilifanyika vizuri kwenye baadhi ya viwanda, lakini kwenye baadhi ya viwanda uchambuzi wa malengo ya ununuzi haukuwa mzuri, hali ambayo imesababisha matatizo yafuatayo. Tatizo la kwanza, viwanda 20 vimefutwa kwenye orodha ya viwanda kwa sababu viliuzwa mali moja moja na hivyo kukosa sifa kuendelea kuwa viwanda. Kwa mfano, mtu ananunua nyumba, ananunua majengo, mwingine ananunua vyombo, vifaa, mashine, mwingine ananunua maeneo kama viwanja, ananunua tofauti tofauti. Kwa hiyo kuuza mali moja moja ilifanya vile viwanda visiendelee kuwa viwanda. Kwa hiyo vimeshafutwa, viwanda 20 vimeshafutwa kwenye orodha ya viwanda hapa nchini kwa sababu havina sifa kuendelea kuwa viwanda. Hilo ni kosa moja la ubinafsishaji. Na viwanda hivyo naweza nikavitaja: kiwanda cha Gypsum, kiwanda cha penseli, kiwanda cha wanga, kiwanda cha saa, kiwanda cha uchapati cha Printpack, kiwanda cha raba, kiwanda cha Tanita One, kiwanda cha Liquid, kiwanda cha Asphalt, kiwanda cha Iringa Maintenance, kiwanda cha Concrete Roofing, kiwanda cha Moshi Hand Tools, Arusha Metal, Tanzania Publishing House TPH, kiwanda cha matrekta, kiwanda cha Tata Africa, kiwanda cha kutengeneza matrela ya malori, kiwanda cha nyama cha Tanganyika Packers Kawe, kiwanda cha TANCUT Almas na kiwanda cha TDL huko Mbeya. Hivi viwanda sio viwanda tena, vimeshafutwa kwenye orodha ya viwanda kwa sababu ya kosa la ubinafsishaji la kuuza mali moja moja.